Bahati mbaya, sikiliza saikolojia ya baadhi ya watu, anakwambia sasa ziishe tu, Bwana atajua njia. Baadaye zikishaisha zote anakwambia ndo mume gani sasa huyu niliye naye, angalia hatuna hela. Ishini nao kwa akili. Twende mbele kidogo, tulia kidogo kabla hujasema amina. Twende mbele kidogo. Namba 4, tenganisha kati ya mahitaji na matakwa. Familia nyingi zinaishi kwa matakwa, sio kwa mahitaji. Mahitaji ni kama vile chakula, makazi, elimu na malazi na afya. Hivyo ndivyo ni mahitaji. Lakini matakwa ni kama vile mitoko, harusi, mashindano ya kula na kuvaa. Wengi wanataka kila kadi ya harusi inayokuja lazima achangie. Unajua huyu ni mtoto wa ndugu yangu kabisa, huyu mama yake tulisoma naye. Kwa hiyo na harusi na kadi inakuja imeandikwa dabo 100,000, single 50,000. Na leo kuna roho ya kupenda sherehe imemwagwa. Kama unanisikia sema amina. Yaani kuna mtu yuko mahali hapa ana mialiko ya sherehe 5 na zote anataka shone sale. Bwana kutie nguvu. Hayo ni matakwa, sio mahitaji. Na kila anakosikia sherehe lazima hudhurie. Na kama kuna kitu ambacho niwaambie ndugu zangu, tuwe makini sana. Kuna watu wameamua hata kula mali ya Bwana kwa sababu ya sherehe kama hizi. Yaani wako tayari zaka na sadaka iende kwenye harusi, maana Mungu haonekani, wanamkopa kuliko kumkopa mwenye harusi. Na wengine wameamua kabisa hata kufilisi familia zao kwa sababu ya sherehe. Tenganisheni matakwa na mahitaji. Mahali fulani mke wangu anatambua tuliwahi kuishi mahali fulani, yule mama alikuwa anapenda sana maini ya ng'ombe. Anakwenda kukopa maini na ndani hana unga. Yaani yuko tayari kabisa leo ahakikishe tumekula maini ya ng'ombe na ndani hawana unga. Alafu baadaye utashangaa kuja mama fulani ni azime bakuli moja la unga na ana maini mkononi. Inahitaji roho wa Mungu kumpa mtu unga na wakati ana maini mkononi. Inahitaji roho wa Mungu. Ni heri aliyeshikilia kisamvu, unaweza kusema kweli huyu amekosa, lakini ana maini halafu anakuambia ni azime unga. Tenganisha matakwa na mahitaji. Na ngoja niwaambie, Biblia ina mafungu mengi mazuri. Anasema heri mego kavu na amani kuliko sherehe na ugomvi. Sasa wengi hawataki zile hali za mapito. Wiki ijayo nitazungumzia mapito ya wanandoa. Hawataki hiyo hali ya mapito. Kuna wakati nafika hatua wale ambao wazee wa zamani mnaonisikiliza, kuna nyakati ilikuwa inalazimu mume na mke mwache kwanza kula, watoto washibe. Wanaambia baba na mama, mbona hamuli? Unaambia sisi tumeshiba. Kumbe mmegundua kaugali ni kadogo, mnawaacha wale kwanza. Ila sio wazazi wa .com. Wako tayari kula watoto wafe. Lakini wale wazazi wa zamani anasema mimi sitakula mpaka watoto watakaposhiba. Ndugu zangu, tujifunze kujidhibiti matakwa na mahitaji. Sikiliza. Namba 7, shirikianeni katika maamuzi ya mambo ya fedha. Wanandoa tunashirikiana, mnapeana mawazo, ndio ile migogoro niliyokuwa naizungumzia, mnashirikiana. Halafu ngoja niwaambie, usiingie kwenye ndoa kana kwamba unaenda kwenye kikosi cha jeshi. Unajua shida ni moja, kwenye ndoa tunaishi kama vikosi vya jeshi. Yaani tumekaa tumetegesheana, kila mmoja amekoki silaha yake. Akisema tu hivi namlipua hivi, akija hivi namlipua. Ndio maana juzi nikawa nazungumzia kile kitu kwamba mwanamume utoe majibu kwa mke wako. Akikuuliza kwa nini magari ya njano, unamwambia rangi hazikuwepo. Mtu mmoja akasema hiyo ni dhambi, utakuwa umevunja amri. Kwenye ndoa mkiishi kiamri amri, hata mbinguni hamkanyagi. Kuna wakati wa kutaniana, kuna wakati wa mzao wa wanandoa, na kuna wakati wa kuwa serious. Mkisema tuishi kwa amri, wachungaji tutaingia vyumbani na mwongozo wa kanisa na Biblia na mwongozo wa wachungaji. Hiyo haitakuwa ndoa, litakuwa ni baraza la kanisa. Mguse jirani yako mwambie umemwelewa mchungaji? Na wengi ndoa zao zinaharibika kwa sababu they are very serious. Maisha haya hayahitaji uwe serious sana. Yanahitaji wakati fulani uwe kama hauoni. Ndio maana jana nikamwambia wanawake wanaishi muda mrefu kwa sababu hawako serious sana na maisha. Yaani wao kila kitu wanaona it is okay, it is okay. Sisi ndio tuko serious. Unakula muda huo uko kwenye simu, unapanga mipango. Aisee, lile dili langu hakikisha unanyosha hivi. Huku unakula. Yeye akiingia kula anasahau shida zote. Mwanamke anakaa kula. Wewe unakula huko kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta unakula. Shida ukisha kuwa serious na maisha, tegemea kufa mapema. Kwa hiyo hata yule aliyesema utakuwa umedanganya, sikiliza, kwenye ndoa tuna utani mwingi. Ndio maana nikwambia juzi, mimi niliwahi kuvaa gauni la mke wangu na kilemba nikatoka nje. Sasa kuna mtu ataniambia pastor umevunja amri, maana nasema usivae mavazi ya pastor.
Gauni la mke wangu na kilemba nikatokeza, na anakuja niko serious hapo, ninaendelea kusafisha eneo hapo. Anasema mume wangu umekutwa na nini? Naambia sijakutwa na chochote. Shida ni nini? Mbona unavaa gauni langu? Mimi na wewe ni mwili mmoja, it is okay, tusonge mbele. Sasa kuna msabato mahali fulani, Biblia inasema usivae. Nimevaa gauni la nani? Sio la mama wala sio la dada, ni la mke wangu, mwili mmoja. Na ni kwa ajili ya nini? Kuboost furaha yake. Kwa hiyo kila anaponitazama anaangalia, anasema haka kajamaa kuna zilizosahaulika au ni zote? Sio zilizosahaulika, ni kwa ajili ya kutafuta furaha ya mwenzi wako. Mwambie jirani yako, maisha hayo ukiwa serious utakufa mapema. Alafu mwambie raha jipe mwenyewe. Kwa hiyo mshirikiane katika maamuzi kwenye mambo ya fedha, yani kila mmoja atoe mawazo yake kwa upendo, halafu mkiwa katika uwajibikaji muhurumiane. Ndio maana kule mbele nitawaambia, mwanandoa usifurahi sana kuishi na mwenzi wako mmoja amekandamizwa. Yaani wewe mama unafurahi kuvaa manguo mengi, mme wako yeye anakuja na kaputula ina viraka. Unajua kuna wanaume pako unaonea huruma, anakuja na kaputula ambayo haikupita hata kwa fundi cherehani. Yaani alichukua tu suruali akalaza kwenye gogo akakata kwa panga, unaona mguu mmoja unaishia hapa mwingine hapa. Halafu mama ndio anafurahi anasema, nina mume anayenipenda. Hapana, wewe na shetani mnatofautiana mama, ila baba ni mmoja. I'm telling you. Kwa sababu furaha ya mwenzi ni kuona wote mmependeza. Na ndicho kinachopelekea hata tukiwa tunatembea mtaani wanakuuliza mama fulani huyu ni nani yako? Anasema nitawatambulisha baadaye. Baadaye kwani tutambulishane. Hali kadhalika hata wanaume, usifurahi kuchapa suti wakati mama ana vimitandio, umemchapa tu tukanga tu ovyo ovyo, tumeandikwa ridhika na maisha, na wewe vaa suti iliyoandikwa ridhika na maisha. Maana kuna wakati anasema eti unajua mwanamke, angalia maandishi ya kanga. Maandishi hapa hatuko kwenye mtihani wa Kiswahili. Hatuangalii maandishi, tunaangalia bei ya nguo. Kwa hiyo usifurahi kuona mwenzako amekandamizwa na wewe unasonga mbele. Shirikianeni. Kanuni za kibiblia kuhusu usimamizi wa fedha kwa wanandoa ni hizi hapa. Kanuni ya kwanza, tambueni kwamba Mungu ni chanzo cha baraka. Anzeni na Bwana, mmalize na Bwana. Kwa nini Mungu hataki kutubariki wanandoa wengi? Sababu ni moja. Tunapoanza tunaanza kwa nguvu. Nimeona hata hapa asubuhi watu mnajaa, mnakuja kwenye maombi, kuna watu mnaandika Bwana tusaidie, tupandishe cheo, Bwana tusaidie biashara ipande. Lakini huyo huyo akishapandishwa biashara, alikuwa mwimbaji na kwaya anaacha. Mnamuuliza mama fulani, mbona siku hizi hauimbi hii kwaya? Unaambia nina shughuli zangu zimenibana. Shughuli yenyewe ana cherehani mbili za butterfly. Na ana oda ya waimbaji wa faith. Butterfly. Halafu anasema shughuli zimenibana. Ndio maana Mungu anaamua kusema haiwezekani. Niliwahi kuambiwa hiki kisa miaka iliyopita, mama ambaye aliombewa, na I think aliyemwombea ni kiongozi, aliwahi kuwa kiongozi wa conference yenu huku kipindi hicho kwa field. Akamwombea mama, anasema sina mtoto. Alikuwa anakuja Jumatano kwenye maombi, Ijumaa kufungua Sabato, Jumamosi mapema. Alipoombewa akapata mtoto, anakuja kanisani saa 4 saa 5. Yule mchungaji akamuuliza, mama, mbona siku hizi unachelewa? Mama akasema, unajua pastor, nikitaka tu kutoka niondoke kuja kanisani, katoto kanapuu, ninarudi tena nakatoa. Nikitaka nifanye hivi kanalia. Yaani haka katoto. Pastor akasema, kumbe kikwazo ni mtoto. Fumba macho tumuombe Mungu aondoe kikwazo. Hivi mnaelewa maana ya kuondoa kikwazo ni kufanyaje? Ndio maana baraka nyingi hatuwezi kuzipata kwa sababu tunapopandishwa kidogo tunasahau. Kwa hiyo tambueni kwamba Mungu ndiye chanzo cha baraka. Anzeni na Mungu, mmalize na Mungu. Mwanamke hata kama utainuliwa, usiwacheke wanawake wenzako waliobaki kule nyuma. Unasema mimi bwana, viatu vya Mosimo mimi hapana jamani. Unavaa simple kabisa, simple mwanamke. Wewe mshukuru Mungu hata kwa simple. Kwa sababu kuna wengine hata hizo simple bado kwao ni msamiati. Halafu wewe unacheka hawa. Ukiinuliwa anza na Bwana, maliza na Bwana. Ndio Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kanuni ya pili anasema uaminifu katika fedha. Jitahidini kuwa uaminifu katika fedha. Fedha za wanandoa ambao wanamjua Bwana Hata kama hausali mahali popote, as long as wewe ni mwanadamu. Ninalizungumza hili kwa ujasiri kwa sababu nina ushahidi wa watu ambao hawasali mahali popote, lakini zaka na sadaka wanatoa. Akishapata fedha, jambo la kwanza ni zaka na sadaka. Sasa angalia ndoa zetu, mkishapata fedha, jambo la kwanza magauni, suti, chipsi, ndipo baadaye unasema aya, hatujatoa zaka. Hata Mungu anaona. Unajua Mungu naye sio kwamba hana hela kivile. Juzi niliwaambia wachumba wale mnaoelekea kwenye ndoa, ukiona mchumba wako si mwaminifu kwa Mungu, usitegemee atakuwa mwaminifu kwako. Never. Kwa hiyo usifurahie kuwa na mume ambaye zaka inakuwa ndio ajenda ya mwisho. Ajenda ya kwanza ni kukuvika wewe. Akishamgeuka Mungu aliyemuumba, kukugeuka wewe ni rahisi sana. Wewe furahia tu, mimi na mume wangu simple. Yaani si tunatoka tuko out. Umewahi kumuuliza anatoa zaka? Siku akikugeuka utapenga jicho badala ya pua. Weka tu nikodoree macho mahali hapo. Si unafurahi tu kuvaa vizuri? Mwambie kabisa, sikiliza mume wangu, hakuna ada itakayolipa kabla ya zaka na sadaka. Hakuna nguo itakayonunuliwa kabla ya zaka na sadaka. Mkalie kooni, mwambie zaka na sadaka. Walionielewa waseme amina. Zaka na sadaka. Namba 3, jitahidini kufanya kazi kwa bidii. Dunia hii ina wavivu kadhaa. Kuna wavivu wako kwenye dunia hii. Yaani wao wakishaona ndani kuna unga na mboga siku imeisha. Yaani wamekaa kiuvivu, wana mipango mikubwa lakini kwenye karatasi. Unajua mwakani tutakuwa na ekari moja ya tikiti, tutaweka mashina 500, ashumu kila shina linazaa tu matunda mawili, tufanye tu mawili. Halafu baada ya hayo mawili, najua sasa hivi bei ya matikiti 5,000 5,000. Tuseme tu tutauza 2,000 2,000. Kwa hiyo mara mashina 500 tutakuwa na matikiti 1,000. Mara 2,000 2,000 tuna milioni kadhaa. Mke wangu si ni matajiri. Hafu yanarudi kukumbatiana. Yanakufa kwa baridi na matikiti hayajaribu. Yaani wana makaratasi. Hao ndio Methali anasema wakitaka kutoka nje wanasema nje kuna simba, kuna baridi kali, wanarudi ndani. Kwenye juma lijalo nitawaonyesha muda sahihi wa mwanandoa mwenye akili timamu, muda sahihi wa kuamka. Mama umeolewa, unalala mpaka unakoloma mate anakuja huku kama umevaa earphone, hata aibu hauna kabisa. Kabisa kabisa. Halafu nasema mimi mume wangu hanaga shida, ananiachaga tu ninalala. We, dunia ya leo. Sikiliza nikwambie, by the way, ngoja nikwambie, Mungu huwa anabariki jitihada zetu. Mungu habariki from nothing. Anabariki jitihada tunazozifanya. Kwa hiyo chapeni kazi kwa bidii. Angalizo katika hili, sikilizeni. Usifurahie kuwa wewe mnyonyaji wa mwenzako. Eti una kazi tu ya kumtoa mume wako tu hapo mlangoni. Baba fulani, Bwana akutangulie. Unajua, najua kuna baridi lakini Bwana aona. Hafu narudi kwenye blanketi. Kweli akitoka na wewe toka. Maana wewe na yeye ni mwili mmoja. Usifurahie kuwa na mwanamume ambaye yeye ndiye anakomaa, kakirudi mpaka mikono imeshakuwa migumu, kakikusalimia ni kama umekamatwa na prize. Yaani wewe unafurahi tu, unazidi kukua laini tu. Wanaume oe, jana niliwaambia tumegoma kutangulia. Wejifanye ndiye mbabe wa familia. Na bahati mbaya hata kula hatuli vizuri, unahangaika, upo kwenye mkaa, uko kwenye bodaboda, halafu narudi nyumbani hauli vizuri. Kama unafanya kazi kwa nguvu na kula vizuri kwa jina la Bwana, ukirudi nyumbani jipongeze, tu maziwa, tu mayai, tu nini, chapa vitu. Si unakula kile chakula chenye amri, chagua moja, ule usife au ufe usile, utakufa haraka. Ehe, mimi niko pale. Mtanikumbuka baadaye. Fanyeni kazi kwa bidii. Namba 4, kumbukeni kuwasaidia wahitaji. Wale ambao Bwana amewabariki mmesonga mbele kimaisha. Maisha yaliyofanikiwa bila kusaidia wahitaji, hayo sio maisha. Furaha ya maisha ni kusaidia wahitaji. Ukiona kwenye familia yako bajeti yote inatumika bila kugusa wahitaji, hiyo bajeti imeharibika. Dalili za ndoa yenye afya njema kifedha, namba 1, kuna mawasiliano mazuri kuhusu fedha. 2, hakuna siri kubwa kwenye matumizi. Zingatia neno kubwa. Familia ina bajeti, kuna akiba, wanandoa wana malengo ya pamoja, fedha hazitawali upendo.
Hatuwezi kutawaliwa na fedha. Upendo unazidi fedha. Sasa kuna wengine fedha inatawala kuliko upendo. Hayo ndiyo yaliyokuwa yanazungumziwa katika mpango wa Mungu kuhusu fedha za wanandoa. Mungu atubariki sana. Kesho nitagusia namna ya kuepuka madeni kwenye ndoa, halafu nitazungumza na wajane. Bwana atubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.